Kwa hiyo tunabidi tuzingatie, haijalishi kwamba unajisikia vizuri, ile haimaanishi kwamba umeshapona. Kuna neno usugu, lakini pia kuna neno vimelea, vijidudu vidogo vidogo. Kama alishawahi kuingiza dawa kwenye mwili, maanake wale wadudu tunarudi pale pale wanaenda kujibadilisha vinasaba. Hawa wakulima pia wamekuwa wakitumia antibiotics.
Ni matumaini yangu u mzima wa afya popote pale ulipo mtazamaji wa Makini TV. Karibu katika kipindi chetu cha mahojiano ambapo mahojiano ya leo tunaenda kuangazia mada inayosema usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Mtangazaji wako ni mimi Ernesta Mtasiwa, lakini siko peke yangu, niko na Noel John ambaye ni mtaalamu wa maabara lakini pia ni mtafiti. Kwa hiyo tutaungana naye akatuelezee ni nini maana ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa, maana watu wengi wamekuwa wakitumia dawa tuseme bila kufuata masharti, mwisho wa siku anakuwa ule ugonjwa ambao unamsumbua unamrudia mara kwa mara. Sasa ili kujua shida ni nini, tusikilize kuanzia mwanzo mpaka tutakapofika pale tamati, ili upate kujua shida iko wapi. Karibu sana. Moja kwa moja, Noel, tungeanza kuelezea maana ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa ili mtazamaji apate kufahamu kwa kina zaidi.
Yeah, sawa. Nashukuru kwa nafasi hii ya upendeleo kuweza kufika hapa Makini TV kwa ajili ya kuelimisha jamii swala juu ya usugu dhidi ya vimelea. Kwanza kabisa, kabla tujaanza kuzungumzia mada yetu, lazima kwanza tuweze kutambua uwanda mpana wa topiki au mada mbele yetu. Cha kwanza hapa kuna maneno mawili, kuna neno usugu lakini pia kuna neno vimelea. Tuanze kutambua neno vimelea. Vimelea hivi ni vijidudu vidogo vidogo ambavyo vyenyewe havionekani kwa macho yetu ya kawaida. Tunaweza tukawa tumekaa hapa lakini wapo kwenye mazingira, kwenye hewa, kwenye mazingira, kwenye udongo wapo, lakini hatuwezi kuwaona kwa macho yetu ya kawaida. Lakini kwa usaidizi wa kifaa tiba ambacho tunaita hadubini, ambayo inapatikana maabara, ambayo yenyewe ina uwezo wa kuwaona kiurahisi kwa kutumia macho yetu, lakini kwa msaada wa hadubini. Lakini vimelea hivi tunavyozungumzia hapa, kwa sababu vimelea viko vingi, lakini vimelea tunavyozungumzia hapa ni vile vimelea ambavyo vina uwezo wa kusababisha magonjwa. Kwa hiyo maana yake vikipata nafasi kuingia kwenye miili yetu vinaweza vikasababisha athari mbalimbali katika mwili kulingana na sehemu gani imeweza au wadudu wameweza kufika na kushambulia. So hapa tutakavyozungumzia, tuzungumzie sasa dawa tunazozungumzia hapa, sababu dawa pia na zenyewe ziko nyingi. Dawa tunazozungumzia hapa ni zile dawa ambazo zinalenga kuua ama kududufisha. Nikisema kududufisha ni kwamba kupunguza uwezekano wa wale wadudu kuongezeka au kuzaliana kwa wingi. Kwa malengo makubwa hapa tunaangalia hizi dawa au kwa kitaalamu tunaziita antibiotics. Kwa hizi dawa ambazo tunaziita antibiotics zenyewe zina malengo makuu haya mawili. Lengo la kwanza ni aidha kuua kabisa wale vijidudu au vimelea vya magonjwa, lakini pia kama haitafanya hiyo kazi inaweza ikafanya kududufisha au kudumaza, inafifiza vile wale wadudu wasiweze kuongezeka kuzaliana kwenye mwili wetu, ili baadaye mwili wetu pia unakinga kwamba vikiweza kudumazwa, maanake mwili unaweza ukapambana kirahisi na kuhakikisha kwamba vile vimelea vyote vinaondolewa kwenye mwili. Kwa hiyo hapa tunazungumzia hizo antibiotics. Kwa hiyo tutakachokuwa kwenye kichwa chetu inabidi tujue kwamba kumbe antibiotics sasa hivi zimeshindwa kufanya kazi ipasavyo ilivyotakiwa ifanye, ambapo katika zile kazi zake mbili, aidha kuua ama kududufisha au kufifiza, imeshindwa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kinachoenda kutokea ni nini? Maanake ni kwamba mgonjwa ataendelea kutumia zile dawa ambazo zilikuwa zina malengo ya kuweza kuua ama kufubaza, lakini sasa hivi hapati tena ahueni. Maanake lengo na kazi ya zile dawa au antibiotics zimekwisha, zimeshindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Ndipo hapo inapokuja ile dhana ya kusema neno usugu dhidi ya vimelea juu ya antibiotic au dawa. Hapo ndo nahisi nimeweza kuelezea katika swala la engo ya kutambua dhana kubwa ya usugu wa dawa. Lakini pia tuzungumzie katika swala la kihistoria. Hapa kuna mwanasayansi wa kwanza kabisa ambaye aliweza kugundua dawa ya kwanza mwaka 1954, anaitwa Alexander Fleming. Alexander Fleming kwenye moja ya interview au mahojiano yake aliyofanya Na New York Times mwaka huu wakati anatunukiwa tuzo ya heshima ya Nobel kama mgunduzi wa kwanza wa dawa ambao tunaita penicillin kupewa kama heshima, moja ya kitu ambacho alikizungumza alisema matumizi mabaya juu ya hii dawa ambayo alizungumza kwa kipindi kile inaitwa penicillin kama dawa ya kwanza yataweza kuleta mabadiliko ya vinasaba ya wale vidudu vidogo vidogo. Kwa matumizi ya mabaya yeye alipredict kwamba au aliweza kutafsiri kwamba baadaye yanaweza kusababisha mabadiliko ya vinasaba ya hao wadudu wadogo wadogo wanaoshambulia wanadamu au vimelea vya magonjwa, na itapelekea kutokea kwa mlipuko ambao ndo sasa hivi tunachokutana nacho. Baada ya yale maneno 1954, baada ya miaka 10 ilithibitika kweli penicillin ilianza kuonesha kutibu vile ilivyopaswa kama ilivyokuwa mara ya kwanza ilivyoingia kwenye soko kwa ajili ya kufanya kazi ya matibabu. Hii inatupa picha gani? Kwamba haya mabadiliko au matumizi holela ya dawa ndio yamechagiza, pia mazingira yamechagiza kuleta ili wimbi ambao tunazungumzia. Ndio maana leo mada tuko hapa kuzungumza.
Sawa. Katika mazungumzo yako umezungumzia kwamba antibiotics au hizi dawa kazi yake ni kuua kabisa vijidudu au kufanya vififie. Sasa ni sababu zipi ambazo zinapelekea mpaka hizo dawa zinashindwa kufanya kazi na inapelekea huo usugu?
Asante. Swali lako ni zuri sana. Swali lako tunalijibu katika mada pana, na tunaweza tukaliweka katika vipengele vingi sana, lakini nitaelezea baadhi. Kwa mfano, tunavyosema cha kwanza kabisa ambacho kimeonyeshwa pia na takwimu za Shirika la Afya Duniani, cha kwanza kabisa ni matumizi holela ya dawa. Nikisema matumizi holela ya dawa yana sura gani? Kwa mfano, mtu anaweza akasema mimi sijisikii kwenda hospitali kwa sababu ninaumwa mafua, mimi ngoja tu niende pharmacy. Kumbe kwenye taratibu za kimatibabu ile ni hatua ya mwisho kwenye kufanya matibabu.
Kwa anakuwa ameruka hatua.
Ameruka hatua, ameenda kwenye hatua ya mwisho ya kufanya matibabu. Umenielewa? Kwa hiyo hapo kinachoenda kutokea ni kwamba yeye ameenda kwenye hatua ya mwisho badala ya kuanza cha kwanza, kwa sababu kuna dalili nyingi ambazo magonjwa mengi yana sifa ya kufanana. Kwa mfano, nikisema swala la homa, hata mwenye malaria ana homa, hata mwenye maybe labda ana yani magonjwa mengi yana sifa ya kuonyesha dalili za mfanano. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa unatibu kitu ambacho sio sahihi kwa sababu umetumia dawa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hii inatupa picha gani? Maana yake watu wengi wamekuwa wakitumia pharmacy kama sehemu ya kwenda tu kupata sehemu yao ya mwisho kupata matibabu. Kumbe unabidi uende hatua ya mwanzo ya daktari akuone au ahusianishe muio wako au muonekano wako wa kidalili za afya zinahusiana na ugonjwa gani. Hatua ya pili inabidi tuchukue sampuli ipelekwe maabara. Kwa lengo gani? Kwamba tutambue ni kitu gani kinachosababisha huyu mtu apate homa. Ili tukishatambua labda homa hii labda ni bakteria, homa hii labda ni vijidudu vidogo vidogo hapa tunazungumzia, labda kama inaweza ikawa ni fangasi, inaweza kawa anashambuliwa na parasites, anaweza kawa anashambuliwa na virusi. Umeona? Kwa hiyo hivyo vijidudu vidogo vidogo ambavyo vyenyewe vinaweza vikamsababishia, sisi ndio lengo letu sasa kutumia ile hadubini tulikuwa tunaizungumzia, au pia tunaweza tukatumia taratibu mbalimbali za kimaabara za kuweza kufanya ugunduzi kwamba shida kubwa nini, kwa sababu pia hiyo nayo ni mada nyingine sana. Lakini nitaelezea kwa hapo juu kwamba watu wengi wanaenda kwenye hatua ya mwisho ya matibabu badala ya kufuata mtiririko kabisa kamili wa kimatibabu. Maana lazima aende hospitali, hospitali waangalie, afanye vipimo, then waseme shida ni nini, alafu apatiwe dawa stahiki kulingana na shida aliyonayo. Sababu nyingine nikitoka kwenye hiyo matumizi holela ya dawa, sababu nyingine pia ni usafi wa mazingira. Kama nilivyoanza kusema kabisa, vijidudu au vimelea vidogo vidogo vya magonjwa vinapatikana kwenye mazingira yetu hapa tulionayo. Lakini vikipata nafasi ya kuingia kwenye mwili ndipo vinaweza vikasababisha magonjwa. Sasa maanake mimi kama mimi ni namna gani navizuia vile vijidudu visiweze kuingia kwenye mwili wangu? Tumeshakubaliana kwa mfano usafi wa mikono. Kuna watu wanafanya shughuli mbalimbali, kwa mfano wakulima, Unakuta mtu hatumii, akishafanya shughuli zake hanawi mikono, moja kwa moja anaenda kula. Kwa hiyo maanake anaongeza ile tunasema uwezekano mkubwa wa yeye kupata magonjwa, kwa sababu anawahamisha wale wadudu kutoka kwenye mazingira ya kawaida anawaingiza kwenye mwili wake, aidha kwa njia ya chakula. Kwa mfano pia watoto wanacheza michezo mbalimbali pale, ana vumbi, anaanza kushika mdomo, kwa hiyo anawaingiza wale wadudu kutoka kwenye mazingira kuhamisha kwenye mwili. Sasa kwa hiyo hapo inatuonyesha kwamba kumbe usafi wa mazingira ni kitu sana cha msingi. Lakini pia kwenye swala la mazingira tutakuja kuliangalia swala la utunzaji wa taka. Nikizungumzia taka kwa mfano kuna maji safi na maji taka. Sasa mimi lengo langu nataka nizungumzie maji taka. Sasa kwa mfano kuna vyoo, si ndio? Vile yale material ambayo yapo ndani ya maji taka pia na yenyewe yanakuwa na kiwango kikubwa sana cha hawa vijidudu vidogo vidogo ambao nimeshawaelezea tangu mwanzo, ambao tusema tuwezi tukawaona kwa macho yetu. Sasa kama hatuna mifumo bora ya utunzaji wa maji taka, yakawa yanazagaa kwenye mazingira yetu, ambapo pia kwenye mazingira yetu ndipo sisi pia tunapoishi. Maanake tunajiweka kwenye hali ngumu sana na ni rahisi sana sisi kupata magonjwa. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira unaanza katika ngazi ya mtu mwenyewe, lakini pia unakuja kwa level ya sisi kama jamii, ambapo ni mimi na wewe tunabidi tushirikiane kutunza mazingira yetu, kuhakikisha kwamba mazingira yetu muda wote yanakuwa safi. Lakini pia imeonyesha kwenye baadhi ya tafiti kuonyesha kwamba baadhi pia ya, tuzungumzie eneo lingine la muhimu ambalo ni hospitali. Hospitali ni sehemu moja nzuri, lakini pia sio sehemu pia salama. Nikisema sehemu nzuri kwa sababu ni sehemu ambayo tunaenda kupata matibabu.
Matibabu.
Lakini tusisahau pia kwenye hospitali ndipo wagonjwa wanapoenda kupata matibabu. Lakini hawa pia wengine wanakuta wamepata baadhi ya nini? Ya maambukizi. So kwenye swala la mazingira pia tunabidi tuanze kuangalia, ambapo serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa kusapoti swala la utunzaji wa mazingira, kuzuia milipuko ya magonjwa maeneo ya hospitali kama usafi. Kwa mfano mtu anaweza kawa ameenda pale anaumwa, labda anajialishia nini. Kwa hiyo sasa hii ni changamoto ambayo imemkuta kiafya na sisi hata yeye mwenyewe hakupenda, lakini wale vijidudu wanaweza wakapia mimi ambaye nimeenda kumtembelea mgonjwa wangu ambaye mimi nilikuwa niko vizuri, sikuwa sina na ugonjwa wowote, lakini nimeenda sehemu ambayo inaongeza chansi kubwa ya mimi kupata maambukizi. Kwa hiyo na mtu pia lazima akae akifikiria kwamba ndio ninaenda hospitali, lakini na mimi pia lazima nijilinde mimi mwenyewe. Kwa mfano sehemu ambayo inahitajika, umeambiwa hospitali kuna utaratibu. Utaona pale manesi wapo, unaona wana zile sanitizer kwa ajili ya kutakasa mikono. Watakwambia hapa uende uoshe mikono, fuata utaratibu. Wanamaanisha nini? Kwamba maeneo ya hospitali ni sehemu safi na salama, lakini lazima pia ulinde usalama wako kwanza, kwa sababu pia unaweza ukachukua tena magonjwa ambayo sio sahihi kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tena hatuna mgonjwa mmoja, tuna wagonjwa zaidi ya mmoja. Bila kusahau baadaye utatoka tena wewe kwenye mazingira ya hospitali, utarudi nyumbani. Kwa hiyo utaongeza lindi kubwa ya ongezeko la magonjwa.
Unasambaza.
Ya, shukuru.
Ya, nyinyi kama watafiti ambao mnahusika na hizi antibiotics, changamoto kubwa imegundulika kwamba watu hawafuati hatua kama ulivyosema. Mtu anaenda direct duka la dawa, ananunua dawa sababu ana maumivu ya kichwa, atanunua dawa, ataenda atatumia hivyo, ataenda atatumia. Lakini nyie sasa kama watafiti mmegundua kama changamoto hiyo ipo, nyinyi mnachukua sasa hatua gani ili tuweze kupunguza hii changamoto?
Okay, nashukuru kwa swali lako zuri. Cha kwanza kabisa kuna kitu kinaitwa ufuatiliaji yakinifu. Nikisema ufuatiliaji yakinifu kwa kitaalamu wanaita surveillance. Kumekuwa na, tukisema ufuatiliaji yakinifu unaanza katika ngazi zile za, ndio maana tunazungumzia hospitali. Hospitali tunashukuru Mungu, serikali imekuwa supportive kwenye swala la kufuatilia sana swala huo utafiti, lakini pia surveillance, hiyo mambo ya utafiti kutafuta ongezeko, namna gani ongezeko limeongezeka la masuala ya usugu wa dawa katika hizo hospitali na research institute tofauti tofauti. Kwa hapo nitazungumzia kwa mfano mgonjwa anapokuja hospitali ataanza katika level ya kujiandikisha. Atasema mimi naitwa fulani fulani, natokea sehemu fulani, Kwa hiyo tunakuwa tumepata mtiririko wa data ambao alionao tangu alivyoanza kufika kuonwa na daktari. Alionyesha dalili gani, zile zote ni takwimu ambazo zinatunzwa. Lakini pia tulichukua sampuli gani, ndio nikasema lazima ufuate mtiririko. Kwa hiyo sampuli gani ilichukuliwa, kama ilichukuliwa damu, kama ilichukua haja kubwa, haja ndogo kwa ajili ya utafiti, wengine wanachukua labda mikwaruzo ya ngozi, labda kwenye macho kwa ajili ya kufanya nini? Utafiti. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tunakuwa na mtiririko wa data tangu hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho, ambapo mwisho wa siku maabara huwaga wanafanya kipimo ambapo kwa kitaalamu wanaita antimicrobial susceptibility test, ambapo hiyo lengo lake ni kutambua. Kwa mfano, inawezekana nikawa mimi na wewe tunashambuliwa na mdudu mmoja, lakini yule mdudu hawezi kuendana na dawa ambazo mimi nitatumia na dawa yako, kwa sababu tulishazungumzia kwamba pia vijidudu vina sifa ya kujibadilisha vinasaba kama alivyosema Alexander Fleming. Kwa hiyo vijinasaba vinavyoenda kubadilika vinasababisha hata pia matumizi ya dawa yatumike tofauti tofauti. Kwa hiyo hili inatupa picha gani sasa? Tutakuwa na flow ya data au takwimu tulizozibeba tangu mgonjwa alivyoanza hatua ya mwanzo mpaka mwisho, na ni dawa gani zimeonyesha kwamba zinamkubali na dawa gani zinakataa. Kwa hiyo sisi pale inatupa sasa wigo mpana kutambua. Kwa mfano, labda dawa fulani zinaonekana zimeleta usugu, dawa fulani zimeonekana kidogo hizi zinaweza zinasaidia sana wagonjwa. Hii baadaye inasaidia kutengeneza ripoti ambayo mara nyingi inatumwa kwa Wizara ya Afya. Ili Wizara ya Afya sasa wao wanakuja sasa na kuandaa sera na matumizi sahihi ya dawa kushirikiana na organization tofauti tofauti za kimataifa na za kwetu ndani nchini, kama kimataifa kama FAO, WHO, hao wote wanakuwa kama vile wasaidizi au tunasema watu ambao wanasupport swala la kupambana na juu ya usugu wa dawa. Kwa hiyo zile kama watafiti tunadili sana na takwimu, kupata data halisi kwamba ongezeko limekuwa kubwa kwa kiwango gani kupitia ule kwamba mgonjwa anavyokuja hatua yake ya mwanzo mpaka alivyoondoka alichukua dawa gani. Zile takwimu tunazozipata ndio inatufanyia sisi tuandae labda ripoti ambayo iko yakinifu, ambayo serikali wao wanafanya kazi ya kutengeneza sera na mifumo bora kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda kuwa kupotea kabisa.
Sasa kwa mtu wa kawaida tuchukulie kwa mfano hata mimi, nitatambuaje kama dawa ninazotumia labda ni zina usugu? Kwa sababu labda nikiumwa kichwa natumia dawa fulani, kwa muda huo inaweza ikanisaidia, lakini nikija nikatumia tena bado kichwa kinauma.
Haikusaidia.
Kwa mtu wa kawaida anagunduaje, ni dalili zipi zinamuonyesha kama labda dawa anazotumia tayari zishakuwa na usugu wa vimelea?
Sawa, asante sana kwa swali lako zuri sana. Kwa mfano matumizi ya dawa kama tuliposema, antibiotic lengo lake ni nini? Tunarudi pale pale kule mwanzo kwamba malengo yake ni kuhakikisha kwamba tumeua ama tumefubaza wale wadudu. Sasa hivi ninatumia na sipati yale matokeo ambayo yalitegemewa yatokee. Hii inanipa picha kwamba hizi dawa hazifanyi kazi. Kwa hiyo unapozidi kutumia dawa ndani ya wiki 2 mpaka 4, matumizi yako ya dawa unakuwa wewe mwenyewe unaweza kusema sasa hivi naona hali yangu iko tofauti na mwanzo. Lakini kadiri ninavyozidi kutumia naona mimi matumizi yangu ya dawa hayako vizuri. Yaani hayaniletei matokeo chanya ya mabadiliko ya kiafya. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba ni vyema tukarudi tena kule, ufuata ule mtiririko wa kitabibu kwamba daktari aliyekupatia dawa yeye ndo anafahamu alikupatia kwa sababu gani, kwa sababu pia tunatunza nini? Takwimu. Kwa hiyo wewe unapaswa ukishajisikia bado unaona mimi bwana nazidi kutumia ndani ya wiki 2, naona matumizi ya ile dawa natumia lakini hayaniletei mafanikio, unabidi tena upaswe urudi wapi? Hospitali. Hospitali wao wataangalia kwamba, ndio maana dawa zipo nyingi, kwamba kuna grupu fulani ametumia inaonekana halimsaidii. Kwa hiyo unaweza ukabadilishiwa dawa nyingine kwenye grupu lingine ambao sasa wataweza kuangalia, okay, sasa hivi tukimpatia dawa hii inaonekana itamsaidia. Mwisho wa siku unakuwa sawa kuliko unazidi kutumia dawa muda mrefu, kwa sababu pia hizi dawa pia tunabidi tukubaliane, kila kitu kina faida na hasara. Kwenye faida ni kwamba zinatibu, lakini pia tunaingiza kiwango kikubwa sana cha kemikali kwenye mwili.
Kwa hiyo matumizi pia ya muda mrefu ya dawa pia yanachosha mwili. Kwa hiyo iko pia ni kitu ambacho unabidi ukizingatie kwamba lazima nirudi tena hospitali ili wanipatie dawa sahihi kulingana kwamba sasa hivi nina changamoto hiyo.
Na hapo ulipozungumzia kwamba matumizi ya dawa kwa muda mrefu yanachosha mwili, kuna hii changamoto nyingine kwamba mtu anapangiwa dawa kwamba hizi dawa utazitumia labda ndani ya mwezi mmoja, lakini mtu anatumia anafika katikati ya mwezi akaona mbona kama niko sawa, niko fit, anaacha zile dawa afu anaendelea na mambo mengine kwa sababu tayari kashakuwa fit. Hiyo inamletea madhara gani pale ambapo anakuwa hajamaliza ile dawa ambayo alikuwa amepangiwa?
Nashukuru sana kwa swali lako pia. Nitarudi tena nyuma kama nahisi ni vitu vingi nimevielezea hapo. Nyuma kabisa nilizungumzia kuna mtaalamu wa kwanza anaitwa Alexander Fleming.
Yeah.
Alexander Fleming amezungumzia matumizi mabaya, misuse. Matumizi mabaya. Ninapozungumzia matumizi mabaya, hilo nalo ni tumizi baya. Kutumia dawa, dawa imelengwa, malengo yake kwamba utumie kulingana na utaratibu. Utaratibu wake ndio sisi tunaofahamu kama dozi. Tukisema dozi manake wakisema wakupe dozi, wakisema labda ni mara mbili kwa kutwa, labda wanachokimaanisha ni nini? Kwamba katika kiwango fulani cha masaa, labda masaa 12, kiwango cha dawa kinabidi kibaki kwenye mwili ili wale wadudu wasiweze kufanya kazi. Baada ya masaa 12 ndipo utaongeza labda vidonge viwili au kimoja kulingana na maelekezo uliopewa. Kwa hiyo yale masaa yana maana kubwa kwamba wale wadudu kwa muda huu ni rahisi kwa wao kwa yale malengo kutimizwa, aidha kufubaza ama kuua. Kwa hiyo wewe ukitumia kwa muda fulani ukaacha, hii inaleta picha gani? Maanake usisahau kwamba hii ni vita. Nikisema vita namaanisha hata wadudu nao wanataka kujilinda, kwa sababu pia na hizo dawa kazi yake ni kuua. Sasa kama ni vita, maanake wadudu ili mradi waweze kuishi na wao wanajitengenezea mbinu mpya za kufanya waweze kustahamili mazingira ya ile dawa. Ndipo pale unapokuta kwamba baada ya muda fulani wale wadudu nao wanaamua sasa kubadili vinasaba. Ndio maana tukarudi kwenye idea ya mtaalamu wetu wa kwanza Alexander Fleming kwamba anachokimaanisha hapa ni kwamba wamebadili vinasaba ili waweze kustahimili mazingira hatarishi wanayoishi. Kwa hiyo wewe tena ukitumia dawa ile ile wakati unaumwa ugonjwa ule ule na wadudu labda ni wale wale, ni kwamba ukitumia dawa haitakusaidia kwa sababu wadudu tayari wameshajibadilisha vinasaba, wana uwezo wakaishi kwenye yale yale mazingira ambayo ile dawa ipo. Kwa hiyo matumizi sahihi ya dozi ni kigezo sahihi cha kufanya mtu aweze kupona. Kwa hiyo tunabidi tuzingatie, haijalishi kwamba unajisikia vizuri, ile haimaanishi kwamba umeshapona, ila ukimaliza dozi tuna uhakika utakuwa umepona.
Hapo kuna maswala mawili hapo. Kuna ile ya mtu kuacha dawa kabisa asiendelee kutumia, alafu kuna mtu mwingine labda ameambiwa dawa unatakiwa kunywa saa 6, yeye kwa bahati mbaya labda hiyo saa 6 hakufanikiwa kumeza hizo dawa, akameza saa 7. Sasa huyu ambaye anapitiliza muda yani kidogo na huyu ambaye anaacha kabisa, yupi anakuwa na madhara makubwa?
Sasa kwenye swala la kuacha sijajua labda wewe umeweka katika engo gani, lakini unaposema neno kuacha maanake huyu hatumii dawa.
Hatumii tena, yani hajamaliza ila hatumii tena.
Ehe. Sasa kama hatumii tena, tunarudi pale pale kwamba alishawahi kuingiza dawa mara ya kwanza. Kama alishawahi kuingiza dawa kwenye mwili, maanake wale wadudu tunarudi pale pale wanaenda kujibadilisha vinasaba. Sasa siku moja atakuwa tena anaona labda hali yake inazidi kuwa mbaya, huyo mtu wa kwanza atasema kwamba hali yangu inazidi kuwa mbaya, ngoja nikachukue zile dawa ambazo mara kwanza niliwahi kuwa nazitumia. Kwa hiyo anakuja kuweka dawa, anahisi kwamba atakuwa sawa, kumbe vijidudu vimeshajibadilisha vinasaba. Kwa hiyo unaongeza chansi kubwa tena ya huyu mtu baadaye akitumia dawa zisifanye zisimsaidie. Ndio maana tunazungumzia matumizi sahihi ya dozi. Huyo mtu wa pili anayesema ameongeza muda, tunarudi pale pale, yani matumizi sahihi ya dawa. Wakisema masaa fulani, kila kitu kimewekwa kwa maana kwamba kiwango cha dawa kibaki kubaki mwilini mwako kuhakikisha kwamba zinaua wale vimelea wadogo wadogo kwenye mwili wako. Ndani ya masaa mangapi inabidi ile dawa ibaki kuwa kwenye mwili. Kwa hiyo wewe unavyoongeza maana yake kwamba unapunguza kiwango cha dawa kilicho ehe.
Ufanyaji kazi.
Kwa hiyo unachopelekea unakuta kwamba baadaye pia na wale vidudu nao wanaangalia, okay, sasa hivi dawa haipo, kwa hiyo tunaweza tukajibadilisha. Wewe ukitumia dawa kwa muda unaofuata unakuta kwamba Kuna changamoto inaweza ikakukumba.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Makini TV, tunaendelea na mahojiano dhidi ya usugu, mahojiano ambayo yanazungumzia usugu dhidi ya vimelea vya dawa. Mtangazaji wako ni mimi Ernesta Ntasiwa, lakini niko na Noel John ambaye ni mtaalamu wa maabara na tafiti mbalimbali za kimaabara. Lakini hivi sasa tafiti mbalimbali ulimwenguni zimefanyika na kugundua kuwa changamoto ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa imekuwa ni changamoto kubwa ambayo imekuwa ni tishio kubwa, inapelekea idadi ya vifo kuongezeka. Sasa tufanye nini labda ili tuweze kupunguza hii changamoto? Manake kama idadi ya vifo inaongezeka kutokana na hii changamoto, manake tunapunguza nguvu kazi ya taifa. Kwa labda tunaweza kufanya nini ili kuondokana na hii changamoto?
Okay, nashukuru. Ukifuatilia data za Shirika la Afya Duniani linaonyesha kabisa kwa mwaka 2019 watu takriban milioni 1.27, hii shida ya usugu wa dawa ilikuwa ni chanzo cha moja kwa moja kilichosababisha vifo. Lakini pia imechagiza, ni moja ya sababu iliyochagiza vifo takriban milioni 4.95 kwa mwaka 2019. Leo tuko mwaka 2024, maanake tunategemea ongezeko la ile data ya 2019 iongezeke. Hii inatupa picha kwamba hii shida ni kubwa sana. Ndio maana WHO, serikali, mimi na wewe tunabidi kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapambana na hii shida. Sasa kitu gani tufanye kama tumeshaona hizo takwimu zinatutisha kwa sura ya vifo? Kwanza kabisa watu wengi wamekuwa, hizo data zinatupa picha kwamba sio tu vifo, lakini pia imesababisha ulemavu wa kudumu. Sio tu ulemavu, lakini pia tengeneza picha mtu labda amefanyiwa upasuaji, anatumia dawa ili mradi labda kidonda kile kisipate ugonjwa wote labda wa bakteria au kirusi chochote, anatumia dawa ili mradi kujilinda. Alafu muda mrefu anakaa hospitali. Maanake pia hata hali za maisha za wale watu ambao wengine hawana uwezo, kwa hiyo unakaa muda mrefu hospitali, kwa hiyo unatumia pesa nyingi. Kuna watu pia wanakuwa tegemezi kwa familia, anashindwa kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo shida tu sio kwenye swala tu la vifo, lakini pia hata kwenye swala la utafutaji wa kipato kuna baadhi ya watu inawaletea changamoto, kwa sababu utakaa muda mrefu wapi? Hospitali, lakini pia hali yako bado haiendelei kuwa bora. So hapa inatupa tutazame hili jambo katika jicho la tatu, namna gani tunaweza tukapambana. Ambapo njia ya kwanza kabisa ambayo WHO, serikali na taasisi mbalimbali za kimataifa zimekuwa zikifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunabidi tupambane na hii swala la usugu wa dawa. Njia ya kwanza, kuna dhana inaitwa afya moja au kitaalamu tunaita One Health Approach. Kwa hiyo tunapozungumzia dhana ya afya moja, hii ni dhana ambayo inahusianisha mjumuiko wa kitaaluma wa makundi makubwa matatu. Nikisema mjumuiko wa kitaaluma hapa tutaangalia afya ya mwanadamu, lakini pia tutaangalia afya ya mazingira, lakini sio tu mazingira, tutaangalia afya ya wanyama na mimea. Kwa hiyo hapa kuna makundi makubwa matatu. Nikisema mjumuiko wa kitaaluma hapa nazungumzia kuna wataalamu au wabobezi kwenye kada ya afya, kuna wataalamu wabobezi kwenye mazingira, kuna wataalamu wa afya wabobezi kwenye masuala ya wanyama. Hapa kwenye swala la wanyama tunazungumzia wanyama pamoja na mimea. Sasa hii dhana ya mjumuiko wa afya katika hizo nyanja kuu tatu, tunaweza tukahakikisha kwamba tunaweza tukapambana na hii shida. Kama tulivyosema kwamba dhana ya usugu wa dawa ni pana kwa sababu ni nyingi sana. Lakini sasa namna gani tunaweza tukapambana? Kwa mfano kwenye mazingira, mimi na wewe ndo tunaishi. Ndio maana tukazungumzia usafi katika ngazi ya mazingira tu ya kawaida tunayoishi nyumbani, mfumo wa maji taka, Lakini kwa mfano kwa wanyama, sasa hivi kuna baadhi ya tafiti zimeonyesha wakulima, nikizungumzia wakulima hapa nazungumzia wakulima wa shamba na pamoja na wafugaji. Kwa hiyo kuna wakulima Hawa wakulima pia wamekuwa wakitumia antibiotics kutibia wanyama. Kama na wao pia wanavyo, yani kama sisi tunavyopata ugonjwa pia na wanyama pia nao pia wanaumwa na mimea pia inaumwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa ambazo zinafanana kama zile dawa ambazo sisi binadamu tunafanya tunazitumia. Kwa hiyo kuna watu malengo pia na yenyewe pia ni antibiotics, ni kuwasaidia pia wadudu waweze kufa kwenye miili yao au wanyama. Lakini pia kuna imeonyesha tafiti kwamba ni wakulima ambao sio weledi wamekuwa wakitumia dawa kwa minajili kwamba hiyo ifanye kama vile iwe kama mbolea. Nikisema mbolea kwamba wakue kwa haraka. So matumizi ambayo sio ya weledi ya antibiotic kwenye kundi la wanyama yamechagiza pia kwa kiwango kikubwa sana ya masuala ya usugu wa dawa. Kwa mfano, kama sijakosea tarehe kama 12 kuna pepa moja au chapisho liliweza kutoka likaonyesha kuna watu walikuwa wanatumia ARVs. ARV ni dawa za kufubaza kwa wanatumia wagonjwa ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Wanatumia, lile chapisho lilionyesha kwamba watu wanatumia kama vile kwa kuzia wanyama. Kwa hiyo unapata picha, kwa mfano mimi baadaye nitaenda sokoni kwenda kutumia product au kutumia chakula chochote kinachotoka shambani ambacho ndani mwake kimebeba yale matumizi mabaya nini ya antibiotic. Kwa hiyo na mimi nitaenda tena nitatumia yale mazao ya shamba kama ni nyama, siagi, maziwa, mboga mboga za majani, matunda, hayo yote hayo, lakini ndani mwake yamebeba viwango mbalimbali vya antibiotic. Kwa hiyo sio tu labda kwa kutumia tu holela wa mimi na wewe kutumia vibaya dawa, lakini tumekuja kugundua kwamba hata mashambani pia na penyewe pana changamoto.
Nako pia
Ndio maana tukaja kuzungumzia hiyo dhana ya afya moja. Kwa hiyo kwenye wataalamu wa afya kwenye swala la wanyama, matumizi ya weledi ya antibiotic. Nikisema weledi kwamba mnyama anaumwa apewe kiwango sahihi kulingana na ugonjwa alionao kama ilivyokuwa kwa mwanadamu, lakini isitumike kama ni kitu cha kuchocheza kwa ajili ya ukuaji wa nini wa wanyama, kwa sababu wale wanyama sisi pia ndo tunaenda kuwatumia. Kwa hiyo tunajiongezea kiwango cha dawa pia ambacho sio sahihi. Hapo tumezungumzia kwenye afya ya mwanadamu, na hisi tumezungumza vitu vingi sana juu ya afya ya mwanadamu kama matumizi sahihi ya vyoo, usafi wa mazingira, sisi kama sisi, lakini pia hospitali, usafishaji wa mazingira ya hospitali, usafi wa mimi kama mgonjwa au usafi kama mimi kama mtaalamu naye kuhudumia. Kwa hivyo vyote vinaingia kwenye swala la afya ya mwanadamu. Yeah. Kwa hiyo tukitumia dhana ya afya moja katika ukubwa wa kushirikiana wa kitaaluma katika nyanja za kimazingira, wanyama pamoja na wanadamu, na hisi tutapambana kwa kiwango kikubwa sana kupambana na hii swala la usugu wa dawa.
hiyo dhana ya afya moja inawafikiaje wananchi wa kawaida? Maana wengine labda hawana uelewa kuhusiana na hiyo afya moja, ndio maana wanakuwa wanaendelea kutumia dawa, kutumia dawa naacha, natumia dawa naacha, labda hajasikia kama kuna hiyo afya moja.
Asante sana. Mimi nitazungumzia kwa upande wangu. Mimi nimekuwa ni memba wa Afrohun. Afrohun hiyo ni taasisi inayojihusisha na masuala ya kibinadamu na afya. Kuelimisha afya juu ya swala la afya moja, ambapo kumekuwa na organization tofauti tofauti zimekuwa zikiundwa kwenye level ya shule, kuanzia level ya chuo kikuu, kuna taasisi zinaelekezwa level za shule ya msingi. Hiyo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa na elimu, na tumekuwa tukifanya kama vile outreaches kufikia direct jamii. Tumekuwa tukienda mashuleni, tumekuwa tukienda sana sana tumetumia nguvu sana kuelekeza kwa vijana, kuwaelimisha mashuleni, kuambia bwana kuna jambo linaitwa usugu wa dawa. Tunafanya nini kuzungumzia dhana ya afya moja? Afya moja ina matunda gani ambayo tukitokea sisi kwa pamoja tukifanya tunaweza tukahakikisha kwamba hii swala la usugu wa dawa tunalitokomeza. Tumekuwa tukifanya semina, tumekuwa tukienda masokoni tukielimisha jamii kwamba jamani kuna swala linaitwa usugu wa dawa, kwa sababu usisahau sokoni ndio yale mazao ya shamba yanapotoka. Kwa hiyo kule ndipo tunakutana na wauzaji wa hizo bidhaa za kutoka mashambani. Huko ndipo na watu wanunuzi. Huko pia tunakutana na wakulima ambao wamekuja sasa kufanya biashara labda ya mizigo yao ya jumla. Tunakuwa tukipeana darasa kidogo kidogo. Naamini tukizidi kuongeza nguvu, serikali na mtu mmoja mmoja, mimi na wewe, kila mtu akiwa balozi wa mwenzake kumkumbusha swala la afya moja, tukiambizana kwa ukubwa huo tutasaidia sana taifa katika swala la kupambana na usugu wa dawa.
Sawa, lakini kuna dhana moja ya watu kutumia, baadhi ya watu wanatumia dawa wanaziita dawa za asili, yaani tunaweza kusema labda mitishamba. Mtu anaweza akachemsha mwarobaini, labda majani ya mti fulani akatumia, nayo yanahusiana na kupelekea usugu wa vimelea vya dawa.
Asante, swali lako ni zuri sana. Cha kwanza inabidi tutambue dawa za asili. Mimi ni muamini, naamini sana kwenye swala la dawa za asili kwa sababu naamini kwa sababu hata baadhi ya viambato ambavyo vinatumika kwenye dawa za hospitali zimetokea kwenye maua, zimetokea kwenye magome ya miti, imetokea kwenye matunda. Ni muumini kwenye swala hilo kwamba dawa nyingi zinazotumika hospitali ukiangalia vile vitu ambavyo wametengeneza au wamechanganya ili kutengeneza dawa, vingi vimetokea maeneo ya mashambani. Kwa hiyo na yenyewe ni moja ya sehemu ambayo inachagiza sana swala la ukuaji wa masuala ya dawa. Lakini sasa changamoto inapokuja ambayo mimi ninaweza nikaisemea sasa kwenye swala la kitafiti, changamoto inapokuja kwamba zile dawa na zenyewe pia zinasaidia kutibu, ila changamoto kwamba yenyewe haina specific dose. Nikisema mtu specific dose, ndio maana tunasema kwamba mtu atumie mara mbili kwa kutwa kwa sababu ya kiambato hiki. Sasa dawa zile na zenyewe zinatibu, sijasema kwamba hazitibu, zinatibu. Ila changamoto ni kwamba zenyewe hazina dozi maalum kwamba ukitumia kiwango hichi inaweza ikakusaidia kwa muda fulani. Kwa hiyo changamoto yake inapokuja ni kwamba matumizi holela holela dawa za asili ukichanganya changanya na yenyewe pia inaweza kama vile tunavyotumia dawa za kawaida. Kwa hiyo na yenyewe inaweza kukuchagiza kwa sababu tu ya dosage ndio inakuwa tofauti, lakini dawa za asili zinasaidia kwenye kupambana pia na vimelea, lakini changamoto yake tu ndio hiyo dosage. Lakini tukiangalia kwamba viambato vingi ambavyo vinatumia kwenye dawa za hospitalini na zenyewe pia baadhi ya viambato vimetoka kwenye dawa za asili. Kwa mfano ukiangalia dawa kwa mfano ya malaria, mfano zile artemisinin. Artemisinin ukiangalia kiambato moja ambacho kinapatikana pia kwenye mimea ya hii ya kawaida tu mwarobaini. Yaani kuna kiambato kipo ndani ya dawa ya malaria ambacho hicho kiambato pia unaweza kukipata kwenye dawa ya nini? Ya mwarobaini. Kwa hiyo inakupa picha kwamba okay, kumbe dawa za asili na zenyewe zinachagiza kutokea kwa hizi dawa tunazotumia hospitalini. Sema matumizi pia holela vile vile tu kama dawa zingine ndio yanayochagiza pia usugu wa dawa.
Kwa hiyo watu wote wanaotumia dawa hizi za antibiotics wapo kwenye hatari, wanaotumia holela na wanaotumia dawa za asili pia nao, yani bila kufuata mtiririko, nao pia wapo kwenye hatari.
Kwenye hatari ya.
Sasa hapo kama tuchukulie mtu wa kawaida, yani unaweza ukaweka msisitizo wapi ili
Tunarudi pale pale kwamba kila kitu kinabidi kifuate mtiririko. Nikisema mtiririko hapa nazungumzia kufata utaratibu. Kwa mfano umeambiwa dozi inasema utumie ngapi mara ngapi. Ile ndio sababu au msingi wa matumizi. Kwa hiyo matumizi holela, aidha umepunguza ama umeongeza, inachagiza kwamba wewe kuna chanzo kikubwa sana cha wewe kutokufanya nini? Kutokupona au kuchagiza kwenye swala la usugu wa dawa. Ila kwangu mimi kama mtaalamu wa afya sitazungumzia sana swala la dawa tiba za asili kwa sababu sina uelewa mkubwa sana kwenye upande huo. Ila ninaweza kusemea kwamba dawa za asili na zenyewe zinachagiza kutokea kwa hizi dawa ambazo zinatumika wapi? Hospitalini. So mimi nitazungumzia kwa upande wangu kwamba kwenye swala la dawa tunazotumia hospitalini. Yeah.
Sawa, lakini wewe kama mtafiti ambao mnahusika na hizi antibiotics, mmegundua kwamba labda ni watu wa umri gani ambao wanaathirika sana na hii changamoto? Je, vijana, wazee ama watoto? Wapi wanaathirika sana?
Asante sana kwa swali lako. Tunapozungumzia swala la usugu wa dawa linaathiri Karibia rika zote, halichagui umri wala nini. Sema kuna watu ambao wanaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano wale watu ambao wana kinga ambayo iko chini ya afya. Nikizungumzia kinga ambayo iko chini ya afya, hawa kwa mfano kuna wale watu ambao labda wakuwa labda wanatumia, labda wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, wana wale magonjwa ya muda mrefu. Nikisema magonjwa ya muda mrefu, mtu ana kisukari muda mrefu, amekuwa na ugonjwa wa figo, ini, yale magonjwa ambayo yanakaa muda mrefu au anatumia dawa muda mrefu sana. Lakini pia kuna wale ambao wana kansa, lakini kuna wale pia ambao labda wanatumia dawa za kansa, tunaziita chemotherapy. Kwa hawa watu, hili kundi ni moja ya kundi ambalo linaathirika kwa kiwango kikubwa, au wale watu ambao pia wanafanyiwa upasuaji. Kwa sababu ukimfanyia mtu upasuaji au ukimchana, maana yake ni kwamba unaongeza chance ya vimelea vingine ambavyo viko kwenye mazingira viweze kuingia. Ndio maana wale wanatumia nini? Antibiotic. Ili mradi hata kama ikitokea bahati mbaya mdudu ameingia, maana yake akitumia zile dawa inaweza ikasababisha kuwaua wale wadudu ambao wanaweza kufanya kusababisha labda kuoza kwa kidonda. Sasa changamoto, tengeneza hiyo picha kwamba mtu amechanwa alafu anatumia dawa hapaponi. Maana yake ni kwamba ugonjwa kama ni kidonda kitazidi kuongezeka au kuharibika. Kwa hiyo hili kundi ndo kundi pekee ambalo limeonyesha linaathirika kwa kiwango kikubwa, na hii imesababisha sasa ya serikali kutumia pesa nyingi, kwa sababu kwa mfano kama kundi moja, kundi A labda alifanye kazi kundi la kwanza, maana yake itatufanya tutumie kundi lingine la dawa, na unavohama kundi lingine maana yake pia gharama zinafanya zinaongezeka. Tofauti na gharama kuongezeka, pia athari ya hizi dawa, yaani ni kama vile tunavyotumia silaha. Ukitumia silaha ya kwanza umeona hii haitoshi, unataka utumie silaha nyingine, lakini itakuwa more aggressive au ina nguvu kubwa. Kwa hiyo kwenye athari au athari ya dawa kama yenyewe kwenye mwili wako, hii dawa ya kundi la pili, kadri unavyozidi kuhama kundi, maana yake athari kwenye mwili inazidi kuwa kubwa, lakini inasaidia zaidi kuliko ya kwanza. Kwa hiyo lazima kwenye kugawa dawa pia wanaangalia yani namna gani inakuathiri wewe na pia namna gani inaathiri wale wadudu. Kwa kundi la kwanza linakuwa ni kundi zuri sana kutumia kwenye dawa, kwa sababu athari zake kwenye mwili wako zinakuwa ziko chini, lakini pia zinaathiri, kuathiri wale wadudu ni kiwango chake pia ni kikubwa. Kwa hiyo ndio maana ni moja ya kundi ambalo ni zuri sana kwenye matibabu. Sasa hivi imetokea kwamba kundi hili halifanyi kazi, itatulazimu sasa tuhame kwenye kundi la kwanza tuhamie kundi la pili, na kundi la pili gharama, lakini tuje kwenye swala sasa la kiafya kwamba sawa liko vizuri kwenye kuua wale wadudu, lakini kwenye wewe mwenyewe linakuletea shida. Kwa hiyo inatupa picha kwamba okay, hii shida ni kubwa sana. Tengeneza picha labda mtu mfano kama sasa hivi imeonyesha kuna baadhi ya magonjwa ambayo yamekuwa au vimelea ambavyo vimeonyesha usugu kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano kuna fangasi kama Candida auris ameonyesha kiwango kikubwa sana cha usugu. Dawa nyingi zimekuwa wakitumia za kuwaua, lakini hazionyeshi ule mwitiko chanya wa matibabu. Tofauti na hivyo, kwa mfano kifua kikuu, watu walikuwa zamani wanatumia tu dawa za kwanza tu ambao labda isoniazid, rifampicin, kawaida tu anatumia anapona. Lakini sasa mtu huyu sasa tengeneza picha, anatumia hizi dawa haponi, ndo anahama kwenye kundi lingine, wanamuongezea fluoroquinolones. Sasa hizo dawa zenyewe ukiziangalia kwenye athari ya mwili ni kubwa, japokuwa zinasaidia kuua, lakini pia gharama, serikali inaingia gharama nyingi, wewe mwenyewe utaingia gharama nyingi, kuanzia kwenye mwili mpaka kwenye kujitibu inaongezeka. Kwa hiyo unapata picha kwamba hali sio nzuri. Malaria na yenyewe pia imeonyesha some artemisinin agents pia zimekuwa hazifanyi kazi. Watu wanatumia dawa za malaria lakini bado hawafanyi haponi. Kwa hiyo matumizi sahihi ya dawa, tukimkumbuka Alexander Fleming, ndo msingi sahihi wa kupambana.
Tukielekea tamati, ni upi ushauri wako hasa kwa wale ambao wanakuwa ni wauguzi wanaenda hospitali kwa ajili labda ya kutoa msaada? Achana na yule mgonjwa sasa ambaye anatumia dawa, sisi ambao sasa tunaenda labda kumwangalia mgonjwa. Maana baadhi ya watu tumekuwa tukienda pale, yani hatufuati utaratibu kwamba kuna kunawa mikono, mtu kashika shuka kamshika mgonjwa hivyo. Ushauri wako ni upi kwa wale wanaoenda?
Yeah. Asante kwa swali. Ushauri wangu ambao mimi naweza nikashauri kama tulivyozungumzia, ni matumizi sahihi Na pia kufuata sheria. Nikizungumzia matumizi sahihi hapa nazungumzia sisi namna gani tunatumia vile vitakasa mikono. Umefika sehemu amekwambia bwana, hapa njoo utakase mikono. Fika utakase mikono. Hapa osha mikono, osha mikono. Ukitoka chooni osha mikono. Zile ni taratibu zimetengenezwa zikiwa zina maana. Na moja ya maana ni kupambana dhidi ya usugu wa dawa, kwa sababu eneo la hospitali kama tulivyozungumza ni eneo zuri kwa sababu ya matibabu, lakini pia ni eneo ambalo linaleta changamoto kubwa, kwa sababu mtu anaweza akapata ugonjwa ambao yeye hakutegemea, ameupatia hospitali. Kwa hiyo matumizi sahihi na ufuataji wa sheria. Lakini pia sisi kama wasaidizi tunabidi tuwe watu wa mstari wa kwanza kumsaidia mgonjwa wetu, kumpa elimu. Bwana, dawa inabidi iwe saa 6. Maanake saa 6 tuhakikishe kwamba tunamuhimiza mgonjwa wetu anapata dawa kulingana na muda, ili kumsaidia mgonjwa, lakini pia na sisi tusiendelee kubaki tena hospitalini tukiendelea kumuuguza kwa muda mrefu, ili aweze kupona kwa haraka, tuondoke naye na sisi tukiwa tuko salama na mgonjwa wetu akiwa salama. Hiyo ndio ushauri wangu naweza nikatoa.
Na kwa upande wa watu ambao wanaenda direct pharmacy, hajapima, anaenda tu naomba dawa fulani kwa sababu anajua fulani alisemaga nilitumia dawa fulani nikajisikia vizuri, au nao unawaambia nini?
Asante. Au kama tulivyorudi tu, tukirudi kwenye nyuma tulivyozungumza matumizi sahihi ya dawa na ufuatiaji wa zile hatua za kitabibu, kwamba ukienda hatua ya mwisho unawezekana labda usikute mwenzako aliumwa kitu A, wewe unaumwa kitu B.
Havifanani.
Japokuwa tukiangaliana kwa muonekano tunaonekana kama tunaumwa kitu ambacho kinafanana, kama vile tuseme wote tuna homa, lakini sio kila homa labda ni malaria. Labda usikute yule alikuwa anaumwa malaria, labda mimi naumwa labda na kifua kikuu, mimi sijui, lakini imeniletea homa kama mwenzangu. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukatumia dawa ambayo sio sahihi, haiendani na ugonjwa. Kwa hiyo matumizi sahihi ya dawa yanaanzia kwa kufuata taratibu za kitabibu. Uanze hospitali, wakushauri, kwa sababu sio, kuna magonjwa mengine hata hauhitaji hata kutumia antibiotic. Unaweza kuta labda tu mwili umebadilika tu, lakini unahitaji tu kuambia bwana hapa labda tumia maji nini nini, basi unakuwa sawa, kuliko matumizi ya ovyo ovyo ya dawa kwamba nikijisikia tu vibaya naenda pharmacy, naenda pharmacy. Unaweza ukawa unatumia dawa hazikusaidii, na wewe muda unazidi kwenda na shida inazidi kuwa mbaya. Unakuja kushtuka uende hospitali, unaambia mbona hiyo ungekuja mapema ingekuwa shida imeshaisha. Kwa hiyo tufuate misingi ya kufuatia ya kitabibu.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Makini TV, natumaini umejifunza mengi kuhusiana na usugu dhidi ya vimelea vya dawa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ernesta Mtasiwa, lakini tulikuwa pia na mtaalamu wa maabara na mtafiti pia anaitwa Noel John. Tukutane tena wakati mwingine. Asante.